Mumefika?
Tumefika.
Kwani ni nyinyi tu? Hakuna wengine?
Yes, watatu.
Eh?
Eh.
Na hao wengine wako wapi? Hakuna wengine?
Hakuna wengine.
Fanya hivi eh? Vile tumeongea, si ndio? Hiyo mkokoteni nyingine inakuja.
Hiyo ingine na inaletwa.
Na vile tuliongea ile nini vile nitawafanyia kila kitu iko sawa. Sawa sawa. Tuko pamoja. Tuko pamoja mzae.
Alafu Pamoja.
Sawa. Wewe utaweza utatoboa kweli?
Unaongeza.
Utatoboa? Sawa.
Unaongeza hiyo mzigo.
Na kuongeza na siwezi ongeza ndugu yangu.
Buda, hiyo masaa ni mingi. Buda itabidi uongeze kidogo, ongeza kitu kidogo.
Please. Kama hautaki job wachana nayo, naweza ita watu wengine.
Ama jamaa mnasemaje, si ndio?
Siwezi ongeza.
Ongeza basi ya jaba tu.
No, basi wacheni kama mtaki.
Basi sawa. Tulia nini?
Sawa. Haya, tusipoteze wakati. Sawa sawa.
Haya.
Nani wewe ni kijana paruparu, wewe ingia, wewe sukuma naye.
Shughuli yako Wacha, haya, wacha.
Enda naye. Sasa na nyinyi mfuatilie sawa sawa. Mfuatilie sawa.
Sisi tunaenda bana.
Haya, faster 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 faster. Faster faster. Pia wewe msee, namna gani unangoja nini?
Unashtakiwa kutoka kwa kanisa la Quarter International Miracle Ministries.
Hey.
Na umefikishwa hapa kotini mara tatu ukikataa mashtaka.
Hata leo nakataa mheshimiwa.
Sawa sawa, na ujue leo ni siku ya kusikizwa kwa hii kesi yako.
Hata leo nakataa. I'm not a stolen man.
Leo ndio siku ya kusikizwa kwa kesi.
Ndio mheshimiwa, ndio.
Kiongozi wa mashtaka, mashahidi wote wamefika.
Mashahidi wamefika mheshimiwa. Kama wewe ni shahidi naomba uondoke nje kabla kesi ianze rasmi. Au Bwana Nyangumi?
Usitoe Sofi tafadhali, wacha isikilie. Ndio ajue pia mimi si mtu mbaya.
Bwana Nyangumi?
Sofi ulanga mama nako.
Hakuna mtu amemfukuza.
Sawa sawa.
Heshimu koti.
Na huyu dadako ni bubu.
Anaongeanga mono mama uli, mono mama uli. Tuongee mama asikie.
Wewe.
Alafu si mama ni mheshimiwa.
Ongea mheshimiwa kusikie.
Haya, kaa chini.
Ndio.
Majina yako kamili?
Mimi naitwa Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Nyangumi.
Sofi.
Kiboko ya makofia.
Kiboko ya Makofia.
Wewe ni watende gani?
Mimi ni mtu ya Kristo.
Wewe ni Mkristo. Nyangumi Kiboko ya makofia, utainua hii juu, urudia maneno nyumangu.
Yes.
Mimi Nyangumi Kiboko ya makofia.
Mimi Nyangumi Kiboko ya Makofia, na hapa ya kwamba
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele hii koti
ile maneno mitasema mbele ya hii court ni ukweli, ukweli tupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana Nyangumi.
Bwana Nyangumi kiboko ya makofia.
Yeah.
Unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi kama bawabu ndani ya kanisa.
Aha.
Hiyo ni usiku, na michana mimi ni deacon.
Umekuwa ukifanya Tueleze tarehe 30, hiyo ni siku tu kama moja ama mbili kabla tuvuke mwaka huu wa 2026. Nini kilifanyika hiyo tarehe 30?
Hiyo tarehe 30 mi ilikuwa kasi usiku. Sasa bila mi ilikuwa kasi, alipofika saa kama saa 8:30 namna hii, mimi alisikwa na kausingizi kidogo. Sasa mimi akaanza kuona ni kama mimi anakula omogo.
Unamaanisha nini?
Yaani mimi nakula omogo ile ni mariwa.
Omogo ni nini? Mariwa sasa ni nini hiyo unamaanisha?
Omogo hii inakaa ndani ya root. Kasaba.
Oh.
Kasaba.
Cassava.
Muhogo ndio waitao muhogo.
Omogo, omogo.
Miogo.
Sasa mimi bila ilikuwa naota ati anakula omogo, ndio mimi akastuka. Kustuka mimi nakuta ndani ya mdomo yangu iko soksi.
Eh?
Rafiki yangu nani? Iko soksi.
Socks.
Soksi ya nini?
Soksi ya mtu amejaza ndani ya mdomo yangu.
Soksi hii ya kuvaa.
Hii ya kuvaa.
Alafu
Alafu wamenifunga mikono na kamba huko nyuma.
Mwisho
Sasa bahati mizuri hao bado huwa mimi.
wewe uliweza kuwashtukia tu
Mimi lisitoka tu.
na uliweza kutambua yoyote ambao alikuwa hapo? Kama walikuwa watu wangapi hiyo?
Walikuwa watu kama 4 na minei ama 6. Bahati mizuri hao walikuwa bado funga macho mizuri.
Na walikuwa na kuongelesha ama wanasema maneno yote?
Hawa walikuwa hapana ongelesha mimi. Hawa walikuwa busy nachukua vitu ya kanisa kama natoa hii.
Vitu kama gani?
Si hawa watu lichukua amplifier, lichukua vitu kama microphone, hiyo yote ndio hawa walienda nayo.
Mwisho wa siku nini kilifanyika baadaye?
Mwisho ya siku mimi libaki tu pale, mi ameshindwa ni kitu gani naendelea. Ndio mwishowe mimi nilisikia ati hao watu lisikwa na polisi ya patrol.
Aha. Na jamaa, kuna jamaa mmoja ambaye aliweza kukamatwa, wewe unaweza mtambua kwenye koti?
Mi niliona hii.
Ulimuona? Ni hayo tu mheshimiwa, ameweza mtambua.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Niko na swali.
Uliza.
Umesema unaitwa Babu, si ndio?
Bawabu.
Ndio hiyo Babu, si ndio? Na pato ukasema unaitwa Pecons, si ndio?
Hapana Bacon. Naitwa Deacon, yani ndio kazi yangu.
Pecons. Pecons.
Deacon.
Pecons.
Deacons.
Pecons. Ni sawa, no problem. Sasa wewe ulijuaje umeshikwa na watu ambaye walikuwa wanakuja kuiba? Ulijuaje na umefungwa macho?
Si nyinyi ilifunga, lakini hiyo kitu yenu ilikuwa bado funga misuri.
Nyinyi alifunga, nyinyi akina nani walifunga wewe?
Mimi niliona wewe misuri. Wewe kwanza ndio moja wapo. Wewe ndio mimi niliona misuri, ile ingine ilitoroka.
Uliniona na umefungwa macho au can you see me?
Nyinyi ilikuwa bado funga misuri.
Mzee, tumia uzee yako kuongea ukweli. Hii ni mambo ya kanisa. Hii ni vyombo ya kanisa.
Sasa
You are talking nini lies.
mshtakiwa, mambo ya uzee inakujia wapi?
Eh? Inatoka hapa aongee mambo ya ukweli, si mambo ya urongo.
Na si ndio hiyo anajibu kulingana na vile unauliza.
Ndio hiyo mimi namuuliza mheshimiwa.
Uliza basi.
Nakuuliza namna hivi. Ni nani alikufunga mikono na macho?
Wewe ilikuwa moja wao.
Mimi nilikuwa mmoja wao.
Kwanza wewe kwanza lifunika mimi mkono na macho. Na saa ile wewe ilikuwa nafunika, badala ya kusika mimi pole pole wewe liweka lea pa.
Nikakupika kofi.
Ukifunga macho.
Mimi.
Wewe.
Na, okay, nauliza tu namna hivi. Between mimi na hao waisi, wewe uliona nani akiiba, akiweka hizo vitu kwa kunia? Uliona nani?
Si nyinyi ilikuwa moja na kwenda na chukua ingine na rudi.
Why are you using si nyinyi? Si nyinyi. Sema ni wewe ama wewe.
Amekuuliza uliona, na yeye ulimuona.
Wewe uliniona na
Wewe ndio mimi niliona misuri kushinda mtu mwingine yoyote.
mzee bwana.
Kumbuka mimi naongea ndani ya kiapo.
Nani? Nani? Mimi nimemaliza maswali kwa huyu mzee, akaangaliwe tafadhali.
Umemaliza maswali?
Mimi sina swali kwa huyu mzee.
Akaangaliwe nini?
Mara ananiita, anajiita Pecons. Sasa akijiita Pecons itakuwa namna gani mheshimiwa? Hata kama ni wewe.
Tunaye shahidi mwingine.
Kuna shahidi mwingine mheshimiwa?
Ai.
Asante kwa wakati wako.
Sina swali lingine kwako.
Heshimu koti. Afisa wa polisi. Harakisha.
Mimi Bangili Ali Barwako anaapa ya kwamba maneno mimi atasema ndani ya koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Bagile wako tarehe 30 mwezi uliopita ambao ni mwezi wa 12 mwaka 2025. Nini kilifanyika?
Mimi nakumbuka vizuri, sisi alikuwa tu ndani ya patrol. Hiyo siku ilikuwa usiku tu ametulia. Sisi akiendaenda kidogo, sisi anaona mkokoteni, iko mtu mmoja mbele anafuruta na iko watu kama tano nyuma wanasukuma. Sisi akikaribia au watu ya tano wakatoroka.
Hii ilikuwa ni kama saa ngapi ambao unasema ni usiku?
Saa 8 hivi ya asubuhi. Sababu ya kuamkia.
Yaani kuamkia sasa.
Sasa watu kutoroka ndo sisi akaona hii ni suspicious. Sisi akasimamisha hii mtu. Akatuambia yeye anaenda, yeye iko na event kesho yake, yeye alikuwa anatafuta equipment ili apate kuweka hiyo event. Tukamuuliza, we iko na barua ya hizi vitu na mbona wenzako wametoroka? Akaanza kupapatika. Tukamwambia tuandamane tu twende police station ndio ili upate kudhihirisha kwamba hizi ni vitu yako.
Aha, mkaanza kumpeleka kwenye police station?
Ndio sasa asubuhi watu wengine wa kanisa ya Quarter International Miracle Ministries wakakuja kuripoti ya kwamba ndani ya kanisa yao iko equipment ilipotea. Sisi hata kabla sijataja washa point, ndo hii, ndo hii, ndo hii. Kumbe hii mtu ilikuwa misi.
Kuna amplifier ambayo iko hapa hivi, unaweza itambua hii?
Hii ni sound mixer ndo.
Hii mixer mheshimiwa, kunayo moja hapa ambayo tutatumia kama expert katika kesi hii.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Niko na swali.
Uliza.
Wewe uko na kanisa?
Aje sasa, mimi hata secret sina.
Very good. Niambie tu yes or no. Very good. Wewe ni Asha mahali yoyote?
Yahoo, hapana.
Hapana. Kuna mahali wewe tulikuibia vitu ya kanisa?
Aje sasa?
Very good.
Hapana.
Na kwa nini unakuja kuongea maneno ya urongo mbele ya koti?
Maneno ya urongo namna gani? Na wewe alipatikana na vifaa ya wizi.
Sasa kwa nini unaongea vizuri na saa hii mimi nakwambia mimi sijaiba kitu yoyote? Huyo mtu mlipata ameweka vitu kwa mkokoteni, mlimuuliza ni nani?
Akasema anaitwa Makoha.
Mimi.
Wewe tu. Wewe alikuwa ameshika namna hii.
Mimi. Ona huyu mama ni kama anachanganyikiwa tena.
Vile wenzako waliachilia, wewe alikuwa
Si umeuliza swali?
Ndio hiyo mheshimiwa.
Amekujibu ni wewe Makoha.
Mimi nikamwambia mimi naitwa Makoha.
Mheshimiwa, unaona mkokoteni ilikuwa mzito, mwenye kusukuma anainuliwa juu.
Sikia, unasikia?
Mwenye kuvuruta. Sasa hii watu walikuwa nyuma yake, unajua walikuwa na support.
Unasikia?
Vile walitoroka, yeye akijua. Ndio maana yeye hakutoroka.
Mimi nasema ugali ya Lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa supa tu, kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu.
Guys, hamwezi wait?
Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium.
Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you.
All the time. Majina yako kamili?
Majina kamili naitwa Bishop Gideon Ondiek Nyukakwota.
I can imagine.
Nisaidie na ile majina ambayo iko kwa kitambulisho.
Hiyo Bishop hajaingia, lakini jina kamili ni Gideon Ondiek Nyukakwota.
Gideon Ondiek Nyukakwota, wewe ni wa dini gani?
Bwana wewe si Ondiek, Ondiek ni nini bwana? Si uite tu jina yake vizuri, ulimi ni ya nini?
Unaweza kukaa kimya.
Unakula ulimi.
Na wewe unapotezea watu wakati kwa nini?
Na vile amevaa nguo ni kama anasindikiza harusi. Hapana bwana.
Inakuhusu nini?
Nguo naye hata hajui kuvaa. Ona.
Kaa kimya, kaa kimya. Gideon Ondiek Nyukakwota, wewe ni wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo?
Ndio.
Lazima tuulize hiyo kwa sababu ya rekodi ya koti. Rudia maneno nyuma yangu.
Ndio.
Na amekonda siku hizi.
Mimi Gideon Ondiek Nyukakwota.
Mimi Gideon Ondiek Nyukakwota.
Na hapa ya kwamba.
Na hapa ya kwamba.
Maneno nitakayosema mbele ya koti.
Maneno ambayo nitasema mbele ya koti.
Ni ukweli.
Ni ukweli.
Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana Gideon.
Thank you very much.
Bwana Gideon Ondiek Nyukakwota.
Ndio.
Kipro.
Unafanya kazi gani? Unasema kuwa wewe ni
Unanishangaza sana.
Mimi ni mtumishi ama bishop katika kanisa ya Quarter Ministries, ano Quarter Miracle Ministries.
Tarehe 30 mwezi uliopita ambao ulikuwa ni mwezi, ilikuwa ni kama siku kadhaa tuvuke kwa mwaka huu wa 2026.
Ndio. Ndio.
Nini kilifanyika hiyo tarehe?
In fact, if I may be, naweza kumbuka mzuri sana, tulikuwa tumepanga mkesha ambayo ilikuwa ikuwe 31st ili tuingie New Year. And actually the most important thing, tulikuwa tumekutana na wasee on that day tukipanga hiyo maneno.
Endelea.
That was on 30th. Tukiendelea na mambo ya crossover na tulikuwa tushatoa posters na kulikuwa na makanisa yetu mengine mengi ambayo tulikuwa tumealika hao. Na pia kanisa zingine ambazo wote ambao wanaabudu Kristo tunakuja pamoja kushukuru sababu mwaka imeisha and we are ushering in new year.
Endelea. New Year. Tuendelea, nini kilifanyika?
Hiyo unasema siku hiyo baada ya hiyo maneno, hey, usiku ya manane Ndio kanisa alishambuliwa, majambazi aliingia huko,
Na nini kilifanyika?
wakafunga, wakashika ile deacon. Niko na mzee pale ambaye yeye mwenyewe tumemfa, yeye ni deacon ya kanisa, na sababu alikuwa ameritire ile kazi alikuwa anafanya, na alikuwa bado watoto yake ni wadogo, mmoja alikuwa standard 3, mwingine alikuwa tajasaliwa. Akatuambia retirement yake sasa, badala aende nyumbani afanye watchman ya kanisa, so akakuwa watchman.
Endelea.
Sasa huyo alikuwa amefungwa, na let me tell you, ile wakoro walikuja huko majambazi, walikuwa wamejaa roho chafu.
Alikuwa amefungwa na nani?
Hata ile socks yenyewe alikuwa ameweka ndani ya hiyo mdomo, socks inanuka. Wacha nikwambie, kuna watu nanuka na nikasikia hiyo socks ilikuwa huyu ndugu.
Sasa sawa sawa.
Uko kani?
Sasa ni nini wale majambazi ambao umewaita majambazi, nini walifanya?
Yes, ndio walikuwa wameiba vifaa ya kanisa, na wakati ambapo waliona polisi, wale vijana wadogo wadogo wale walikuwa sasa na baba yao, huyu sasa ndio baba ya waisi.
Waliweza kuchukua chochote pale?
Unajua ni vile unasikia tu anasema sasa huyu ni baba ya waisi. Wale watoto wakakimbia sababu wako na mbio. Huyu naye sinaona, unaona miaka imeenda, nataki kukubali kukimbia, angeweza.
Ulichukua tu. Sasa ulisema kuwa maafisa wa polisi waliweza kuwakamata na wewe ukaweza kuelezwa.
Wale wakamata, na tulipoenda police station kupiga report tukaambiwa hata kuna vitu ambayo imeshikwa, na tuliweza kuidentify hii amplifier ambayo ni ya kwetu kanisani.
Na huyu Sasa huyu mtu ambaye ako mbele hii koti kama mshtakiwa hapa, umewahi patana na yeye?
Ndio sijawahi patana naye siku ingine, nilipatana naye kama amearestiwa na akakuwa anasema oh, asamehewe ni makosa ya
Okay. Na hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
kwanza.
Niko na swali.
Ndio.
Uliza.
Oh, mzee, mimi kwanza you have to know that mimi sikai Runda. So unasema unakaa Runda?
Naitwa Bishop
Oh, Bishop, so unakaa Runda?
Runda, ndio nakaa, lakini kanisa iko huko.
Sasa hebu imagine mtu kama mimi nakaa Kariobangi na Runda zinaingilia wapi?
Sina,
How far is it that? How far?
hapana, kanisa iko Runda.
Ama ni kilometers ngapi?
Kanisa haiko Runda, iko Eastlands.
Mliweka Eastlands.
Na wewe huko Kariobangi.
Nyinyi mliweka Eastlands huko.
Hata saa ile ulichukuliwa vizuri katika nini, katika CCTV camera.
Na si umesema hizi vitu zilitolewa nini? Zilitolewa Runda. Si umesema namna hiyo?
Nani
Ati sasa unaruka tena.
ilitolewa ndani ya kanisa?
Na wewe uliona huyo mtu ambaye alikuja kuiba hizo vyombo? Ulimuona?
CCTV ya kanisa ilikuona, na wale watoto ambao walikuwa na wewe ukapatikana, wengine wametoroka.
Okay. What about if I say sisi camera is lying? What about that?
Wacha nikwambie, your face is very peculiar. Hakuna mwingine ako na sura kama hiyo.
Huyu mzee anaongea namna gani?
Tunaye shahidi mwingine?
Unajua hii sura yako ni ya kutisha, lazima ukuje uwekwe upako.
Mheshimiwa, hakuna shahidi mwingine?
Sisi wasee ya kanisa na kanisa mzima kwa jumla tulisikizana ya kwamba tunasamehe huyu na wale wengine wote walikuwa wameingia ndani ya nyumba ya Mungu kufanya hiyo tabia.
Oh.
Kitu tunataka wafanye, it is in the new year, wakuwe na resolution, wawachane na uishi. Ndugu Makwa,
Kwa hivyo kanisa imemsamehea.
tumemsamehe.
Ah. Amen.
Wachana na uishi, tumekusamehe.
Amen. Amen.
Lakini hata yule mama alipoletwa kwa Yesu alimwambia nimekusamehe, lakini usitende dhambi tena.
Ni kweli. Mimi na mimi tunasema tu ya ukweli tu sasa.
Sasa nena nakwambia umesamehewa, lakini usifanye dhambi tena.
Unaona hata hizi za Michael pia pato ni sisi tulikuwa tumeipa pato. Na hizi za nani huyu mama na upiringi hapa hivi anaitwa nani? Nani? Akineta. Microphone zake zote ni sisi tuliipa.
Na sasa mnasamehea mtu ameungama.
Mimi kama umenisamea hata mimi nimewasamea.
Yeye mwenyewe amesema hiyo mali akikubali kurudisha atakuwa amesamehewa. Uko tayari kurudisha?
Mimi niko tayari kurudisha.
Ndio.
Eh?
Ako tayari kurudisha, which is okay.
Ziko wapi? Unajua pali ziko? Ziko wapi?
Yes.
Tuliweka hapo Kariobangi mheshimiwa.
Kwa hivyo unaweza kuzileta.
Kuna zile
Nijibu swali, wacha kunipeleka hivi. Unaweza ukiambiwa uzilete leo utazileta.
Eh?
Niliuza.
Na ndio unasema tumsamee na anaungama mbele ya koti kwamba aliuza.
Naweza sileta pasi.
Sasa ukipewa gari na askari utaenda kuzileta?
Na mtaweka mafuta.
Kwani gari ni yako?
Ni sawa, nitaleta mheshimiwa.
Ebu wacha nikuulize swali. Kwa nini uliiba vyombo vya kanisa?
Nimesamehewa mheshimiwa.
Ni sawa, hata mimi nasikia umesamehewa. Kwa nini uliiba vyombo vya kanisa?
Ni shetani tu.
Shetani? Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Najua hata wewe unaweza tanganywa.
Mheshimiwa, kama walivyosema ama wewe
So wewe nyamaza, naongea na mama kwanza.
Wewe sitaki kusikia maneno yako.
Ndio, sawa.
kama walivyo ama ule ambaye ni bishop amesema kuwa wamewasamehe.
Amenisamea.
Mheshimiwa, na kuachia wewe kama kiongozi wa koti hii kuweza kuamua mheshimiwa.
Uamue tu wewe mwenyewe kama mama ambaye ana huruma.
Wewe unasikia ile mambo anaongea? Mshtakiwa, sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 275.
Nionee tu huruma. 63. Sawa mheshimiwa.
Katika kesi ambayo ulikuwa umeshtakiwa kwa kuiba vyombo vya kanisa na ambavyo unajua kabisa hivyo ni vyombo vinavyotumika pale kwenye kanisa saa ya ibada. Koti imesikiza kesi na imesikiza pia ushahidi, hata kiongozi wa kanisa alikuwa hapa na amesema amekusamehea.
Amenisamea. Ni wakati
Na hata kama amekusamehea, koti hii haitakusamehea.
Why?
Kwa sababu umekubali kabisa na ukaungama, na ukiambiwa uende ukaoneshane kule vyombo viko unasema utaenda na una uhakika. Koti hii imekufunga kifungo, sikufungi sana. Ndio ukitoka uende uchukue hizo vyombo na urudishe, na mhudumu umekishwa huyu kwamba amerudisha hivyo vyombo.
Ndio mheshimiwa.
Avichukue tiki tiki avirudishe kanisani. Mimi nitamfunga hapa kotini kwa hii leo, aoshe hii kanisa, na akitoka umake sure mko naye hapo na askari.
Aoshe koti.
Unasikia wewe askari?
Unaitwa askari.
Uhakikishe wameenda naye na amepeana vyombo vya wenyewe hivyo aliiba. Na kama hatapeana, mrudi naye hapa. Mkienda uende umemfunga pingu.
Na usike hapo umeambiwa uoshe kanisa.
Ndio mheshimiwa.
Usifika huko.
Nimemwambia oshe koti, sikumwambia oshe kanisa. Kanisa ni yako, utaosha.
Basi toa tu niende nazo nyumbani. Sophie yuko hapa atanisaidia kufua.
Wewe kwenda ukaoshe koti kwanza, utatoka hapa saa 11.
Mwambie basi atoe hizo koti ni
Koti gani?
Wewe.
Nimekwambia uoshe koti.
Oh, hii koti. Oh.